But I'm not going to tell anybody. So, my mom knew I had a job in Nairobi.
In Nairobi.
So maybe they knew that maybe I was saving. I didn't have any savings because of I used to have expenses too. So I lied to my mom, like I have paid commission, now I'm going to Qatar. So everybody knew that I was going to Qatar. But the truth is that I was going to Saudi Arabia. So I traveled to Saudi Arabia without the knowledge of nobody. Reaching Saudi Arabia, I stayed for 5 months without communicating.
Oh.
Yeah. So, but the sixth month is when I bought my line. It's called STC line. So I communicated home. When I called my sister, she saw something like Saudi Arabia, and I told her, no, this is my boss who is in Qatar, and she's using the Saudi Arabia line. So I told my sister not to call that line again. It was mine. So I didn't want to stress them because my mom now was stressed. People could go home and tell her, like, you know what, your daughter might not come back. She didn't know where I was, but she was so stressed by maybe you can have enemies whom you don't know.
Yeah.
Yeah. So they used to stress her, but the fact is that I called her and I told her, you know what, I got a job in the royal family and I'm safe.
Okay.
So I used to call her once in a month so I could ask her what they need. The moment they tell me what they need, I just write it down and contact somebody who was a shop owner in my village. Ask the prices of everything and I pay them. Then if I can send her something little she can use, that is okay. After I've gathered everything they wanted.
Okay.
Yeah. So that,
How was life in Saudi? Like your experiences there? Were your bosses good to you? How was work like?
yeah. In Saudi Arabia, I can't say it's good or bad. It depends with an individual. To me, 50% was good, 50% was bad. Yeah. If it's work, you have to work for 18 hours. That is the reality. You wake up 6, you sleep 12 midnight. For me, I was working for 10 people. During the day, it was a palace and people used to come in during the day. So during the day, I can work for more than 20 because of the visitors who come. So maybe at night is when I work for 10 people. Yeah, and I used to work, clean 16 rooms and the 4 toilets and bathroom. And at least I could wash 100 plus pieces of clothes and iron them the same day, because there is no way you can pile them up together.
Wow.
Itakuwa shida kuziosha the next day, zitakuwa nyingi because hao watu hubadilisha nguo maybe mara nne hata mara nne kwa siku.
Wow.
Yeah.
Walikuwa wanakutreat aje pia hawa watu?
Yeah, mimi wakati wa chakula tuseme treatment ya chakula, nilikuwa napewa chakula. Mara ya kwanza nilikuwa napewa chakula vizuri. Ikafika time huyu madamu wangu ndio tuseme alikuwa mbaya kidogo, akawa anaanza kunipea chakula yenye imeungwa na ni kidogo. So unajua Mwarabu vile unamuonyesha ndiye atakupeleka. So mimi sasa ilifika time mimi nikasema siwezi kula hiyo kidogo na tena imeungwa. Na nikamwambia mimi kwetu Kenya tunakula ugali. So mimi siwezi fanya kazi kama siwezi kula ugali. So nilikuwa natafuta njia ya kupata ile chakula yangu naweza kula nishibe. So nikawaambia nilikuwa nimeona watu wameandika kwa mtandao kuna unga inaitwa semolina unaweza kununua ni 5 riyals. So nilikuwa nanunua hiyo unga napika.
Okay.
Yeah, so hizi vitu zingine sikuwa nakula kama tuseme fruits. Fruits naweza press, you can see nilikuwa nimejaribu kupress some videos. Unaweza press 5 liters but huwezi onja. Hautaonja hata glass. So I was like, why don't I make a video now to make orange juice? Maybe itanisaidia in future ninunue juice. So sikuwa na shida. So naweza tengeneza content nikitengeneza juice, hata kama sitakunywa najua nitakunywa huko mbeleni. So nilikuwa nafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Na kwa experience zote zenye ulipata kule Saudi Arabia, what were the most painful ones zenye zilifanya uka regret or ukafeel sasa mbona nilikuja huku?
Yeah. Sana sana ni mbili. Pia kuna ya tatu naweza guzia kidogo. Mara ya kwanza wakati nilikuwa nimeingia ndio corona ilikuwa imeanza.
Okay. Oh, kwanza ulienda mwaka gani?
Niliingia 2020 Januari. So ndio corona ilikuwa imeanza.
Ika happen kuwa mtoto wa hiyo nyumba ameshikwa na corona. They didn't tell me, they just kept it as a secret. So hawakuniambia. Wao wakahama, wakaniacha na huyu mgonjwa, and they gave me instructions on what I was supposed to do. Kumpikia vile na nilikuwa nafua kila kitu. So mi sikuwa najua kama kwa nini yeye amebaki nyuma. So after 2 weeks hizo za quarantine wakarudi. So huyu mtoto akapelekwa hospitali, ndio nikaona wana celebrate like, oh, amepona, amepona corona. Hapa ndio nilikuwa najua kumbe guy huyu alikuwa na corona. So I was like, oh, I'm somebody's daughter too, I'm somebody's mother too. Why didn't they tell me? At least hata ni wanipea hata mask precautions. So I was like, "Madam, why didn't you tell me that your kid had corona?" And she was like, "Is she your kid? What business do you have with my kid?"
Oh.
So I was like, this person is inhuman. So I said I don't have to talk much because this is a sick person. So siwezi aanze kuona kama sitaki mtoto wake apone. So nikasema, "Let it be."
Ulipata COVID yote?
Sikupata. Sasa unajua Mungu ananipenda. So I think inaweza kuwa ina sound ni vizuri, I'm the lucky mom already.
Yes, I can see that.
Yeah. So nilifurahi, though nilikuwa nimekasirika, but nilifurahi kuwa Mungu ananipenda, sikuweza kushikwa na hiyo corona. Sasa kidogo mimi ile kazi nilikuwa nafanya mingi, saa zingine huwa nilikuwa nachoka. So it happened that siku ingine nilikuwa nasikia vibaya kabisa. Miguu yangu ilikuwa imefura kutoka chini, kuna blisters, niko na blisters zenye zinatoa usaha, siwezi, nilikuwa natembea kama duck. So ikafika time nimechoka, nikamwambia madam, unaweza nipeleka hospitali na